Mshauri anafanya lile ambalo analitaka, ndio maana nimeonekana leo kufundisha. Bien-aimé dans le Seigneur, napenda uwe makini kwa sababu Mungu ni mwalimu na anapotaka kufundisha watoto wake anawafundisha maneno ya msingi tena ambayo itakuwa msaada ndani ya maisha yao. Tuko ndani ya semina ambayo ilianza vendredi na tuko na kichwa somo, tuko na kichwa kubwa ambayo inasema rétablissement. Mswahili wanasema kurejeshwa. Ile ndio somo yetu tuko nayo, lakini sous-thème usiku ya leo tuko ndani ya sous-thème inayosema la malédiction a une source. La malédiction a une source. Yaani hakuna laana ambayo inampata mwanadamu kama haikukuwa na kianzo yake. Malédiction iko na kianzo yake. Kama leo kuna watu ambao wako nateseka, mateso yao iko na kianzo yake. Kama kuna watu ambao wako na furaha, mafuraha yao iko na kianzo yake. Ndani ya maisha tunaishi vipindi fulani fulani, vipindi mbalimbali, lakini vile vipindi ambavyo tunavipitia vinakuwa na kianzo yake. Hakuna circumstance ambayo utaipitiaka kama haikukuwa na kianzo. Kuko wengine ambao wako nafanya biashara, lakini biashara yao wako na yanza ikamate, wako napiganisha, wako na pambana, lakini maneno haikamate. Wakati mwingine unaweza jikuta, mbona kose niko mulaniwa, mbona kose nisaka kuwa maudit. Wakati biashara haitembei, kuko des choses, soit uko maudit, soit uko ndani ya épreuve. Wakati shida, matatizo ina résiste ndani ya maisha yako, wakati maproblème zina résiste ndani ya maisha yako, soit uko ndani ya épreuve, soit uko ndani ya malédiction. Alors, kuna watu ambao leo wako nateseka sababu hawajue kianzo ya malédiction, kianzo ya shida, kianzo ya mateso ambao wako naipata. Kuna mateso ambayo inatokana na inaendelea kurésister ndani ya maisha yako, c'est parce que haujui kama ile mateso inatokana na nini. Ukajua kianzo cha shida ama kianzo cha mateso, kianzo cha malédiction yenye uko naishi. Bien-aimé dans le Seigneur, utakuwa umepata jibu, utakuwa umepata jibu. Kuna wengine ambao leo wako nateseka, biko ndani ya mtihani, wako nateseka na ile mateso yao iko mtihani, na wakati atapitia ile mtihani, kuna furaha ambayo inatokea pale mbele. Na kuna wengine ambao wako nateseka sababu biko maudit. Alors, hii séminaire ya 14 jours inaomba iishi wewe peke na umejua mateso yenye niko napitia ni mateso ya furaha, ni mateso ya mtihani, ama ni mateso ya malédiction. Kuna wengine ambao leo wako na sifarishi, biko na sifarishi, niko Mkristo, kama leo niko nateseka, iko mtihani. Soit ni mtihani, soit ni malédiction. Na kama ni malédiction, inaomba unakuwa délivré. Wakati Mungu anakupitiza mu épreuve, uko naishi mateso ya épreuve, mie nikakuwa prophète, nikasema nina prophétiser juu yako, ile mateso iishe, utapata problème maisha. Juu ya nini utapata problème? Juu ninataka fanya vitu vyenye Mungu yeye peke sasa vikuwe pale. Haleluya. Ukakuwa mkipindi.
Magumu mie prophète nasema ina prophétise yako zile magumu itoke. Kama ni magumu ya mtihani, bien-aimé, soit Mungu ataexauce na prophète akataka fanya kia nguvu. Wakati utatoka mwa ile magumu, wakati utatoka mwa ile magumu, furaha yenyewe unaingia itakuingiza en affaire. Ndio maana wakati unakuja kwangu una présenter que ya ça ne va pas, il faut kwanza Saint-Esprit aniambie ile ça ne va pas inatokana na nini. Juu ça ne va pas kama itokane na
Soma hii verset. Tusome 1 Samuel chapitre 3 verset 12 à 14. 1 Samuel chapitre 3 verset 12 à 14. Biblia inasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Je vais envoyer à Éli et à sa famille tout malheur que j'ai annoncé vraiment tous. Éli est prévenu. J'ai condamné sa famille pour toujours à cause de sa faute. Il sait que ses fils m'insultaient. Pourtant, il laissait faire. C'est pourquoi je vais faire ce serment à la famille d'Éli. Rien n'effacera jamais sa faute, aucun sacrifice, aucune offrande, parole du Seigneur. Alléluia.
Hapa kunaonekana profeta mkubwa, jina lake Eli. Eli alikuwa baoba. Mubibilia kuko watu wawili wenye walicartonner, kuko Moise, kunakuwa na Eli, na peuple Israélite wanasikiaka tu Moise na Eli, yaani bagrand maître mubibilia kulikuwa Moise
na Eli.
Na Biblia inasema kwamba Mungu anaprononce maneno ya malheur juu ya Eli na juu ya familia ya Eli. Na utajiuliza juu ya nini Mungu aprononce malédiction, aprononce malheur juu ya familia ya mtumishi wake na juu ya jamaa yake.
Jibu iko pale kwa verset 14.
Biblia inasema ya kwamba Eli alikuwa na watoto wawili. Hawa watoto wa Eli walijipepeza mubaya, walitukana Yesu, walitukana Mungu, walienda kinyume ya mapenzi ya Mungu, yaani walimtukana Mungu. Na yenye iliacha Mungu anakasirika ni wakati watoto wa Eliya walitukana Mungu, lakini Eliya
hakuintervenir. Ningine nasema ni problème watoto ya Mungu. Wakati uko mtoto wa Mungu, uko mtumishi wa Mungu, uko na watoto, hasa watoto yako wanakuwa na jicomporter njia ya mubaya, wanakuwa nafanya vyenye havilingani na mapenzi ya Mungu, na wewe mzazi unanyamaza, uko malédiction.
Kuko familia zaidi ambazo leo ziko naishi malédiction juu watoto wao walifanya mabaya, walitukana Mungu, hawakufuata njia ya Bwana.
Na wewe mama yake mzazi, wewe babake mzazi unakatala kusema.
Ile ndio iliacha Mungu anakasirika,
anasema Eli pamoja na familia yake wataishi maneno.
Wakati Mungu amekasirika, wakati Mungu amekukwasikia juu ulifanya mabaya,
angali yake kama umetumika mkanisa miaka zapata gani, angali yake mangapi umeprêcher, angali yake mangapi saka prophétiser juu yako, angali yake mangapi sasa leta solution kwa maisha yako.
Désobéissance, négligence.
Kulikuwa vitu viwili, désobéissance ya watoto wa Eli na négligence ya Eli iliacha Mungu anakasirika.
Muko na watoto wanafanyaka madésordre,
Wanafanyaka njia ambazo wanatembea njia ambazo hazimpendezi Mungu, na wewe mzazi uko na rêver, malheur itakutokea, kuko malédiction. Utajiuliza, mbona souffrance, mbona mateso?
Yenye nilikuta que Mungu alikasirikaka sana wakati Mungu anadéclarer, anaprêter serment juu ya familia ya Eli. Mungu akasema hata baombe pardon, hata batoe sadaka, hawezi wasamehe. Mungu iko makali, mes frères et sœurs.
Mungu iko makali gisi wewe una hawazaki. Mungu iko makali kuliko gisi tunavyofikiria. Ndio maana bien-aimé, wewe mwenye uko na chesa leo, Mungu aonyesha kama Mungu ni nani. Wewe mwenye uko na négliger yenye Mungu iko nakwambia, uko na négliger njia ambayo Roho Bwana
iko nakuongoza ndani yake, hauyaijua kama Mungu ni nani. Mbona maisha yangu, mbona hiki, mbona niko nafanya hivi havikamate, mbona niko nenda huku havikamate, mbona nimepita kwa makazi tano lakini havikamate? Ni nini? Hakuna malédiction, hakuna laana yenye inakaa ndani ya maisha ya binadamu bila sababu, bila chanzo.
Ninapenda hii somo ikufaire réfléchir. Niko napitia hii moment, eske hakuna
kitu yenye nilifanyaka?
Eske hakuna ubaya yenye nilifanyaka? Eske hakuna?
Mungu aseme sita msamehe. Yaani Mungu alikuwa catégorique, aseme sitamsamehe mpaka ile malheur yenye amesema atafanya nini, ataweka juu ya Eli na juu ya familia yake imupate. Twende na suite, twende na suite. 1 Samuel chapitre 5, verset 1 à 11, à 2. 1 Samuel chapitre 5, verset 1er à 2. Biblia inasema hivi.
Les Philistins ont donc pris les coffres sacrés. Ils le mènent de l'endroit appelé la pierre du secours jusqu'à la ville d'Asdod. Ils le mettent dans le temple de Dagon, leur Dieu,
et le plaçant à côté de la statue de Dagon, parole du Seigneur. Hapa panatuambia juu ya historia ya sanduku la agano.
Sanduku la agano alikuwa sawa Mungu mwenyewe alikuwa na kureprésenter peuple israélite. Sanduku la agano njo ulikuwa na kwa sheria zote,
njo ulikuwa na kwa manne yenye ilishukaka mu désert, waliachaka partie moja ya manne. Mwile sanduku la agano njo mlikuwa ile muti ilinyanyuliwaka juu mer Rouge mkwe njia. Sanduku la agano ndio mlikuwa ile muti yenye iligeuziwaka nyoka. Yaani sanduku la agano ndio mlikuwa puissance zote za Mungu.
Yaani sanduku la agano alikuwa sawa Mungu
mwenye alikuwa nasimamia Israeli. Asa Biblia inasema kwamba Wafilistini wakakamata sanduku la agano. Wakati vita ilikuwa, bakabeba ile sanduku la agano yenye ni espoir yote ya Israeli.
Juu ya nini? Wakati Israeli walipigana vita
walishindwa? Ni sababu déjà malheur ilikuwa ishakuwa prononcé juu yao. Vita ya kwanza yenye Israeli walipiganaka na Wafilistini, waliuaka 4000 personnes ya Baisraeli. Wakati banabaua, Vita ya
Banaua 30,000 personnes ya Waisraeli, na njo kuna watoto wa Eli mbili walikufaka, na njo kwenye sanduku la agano lilibebewaka. Juu ya nini hawa watu balishindwa vita? Ni sababu hawa watu déjà walikuwa na basa négliger Mungu juu malédiction ilikuwa niko juu yao. Malédiction inasukumaka mtu aache Mungu. Wakati kwa malédiction, vita saa imeendelea, magumu saa imeendelea, vamingi wanaachaka Mungu. Wakati bali négliger Mungu, ile sanduku ya agano yenye alikuwa Mungu wapo, balikuwa basi amurejeter. Wakati vita ya kwanza banaipiga, wanasema akose ni jutu sa acha Mungu, bakaenda tafuta sanduku ya agano. Vingine balikuwa bashaka ipoteza, hawajua kwenye iko. Juu Biblia inasema kwamba balienda rechercher sanduku ya agano pale niko mu Samuel chapitre 4, walienda rechercher sanduku ya agano, yaani Mungu balikuwa basa murejeter. Kuko malheur na échec zinaonekana ndani ya maisha ya mwanadamu wakati mwanadamu amerejeter Mungu. Kuko malheur na kuko malédiction yenye inafataka mtu wakati hauko unatembea tena ndani ya njia za Bwana. Mbona hiki akikamate? Mbona hiki akitembea bien? Mbona shida? Mbona angalia, est-ce uko ndani ya njia ya Bwana? Ikala discerner, est-ce que je suis dans la logique spirituelle? Est-ce que je suis dans les orientations du Saint-Esprit? Ndio maana bien aimé, wakati uko naishi kipindi ya souffrance, pata wakati ya kuikala, chunguza, est-ce que le problème c'est pas moi? Haiko magumu yote yenye tutakuwa nadanganyia, hey tati yangu, hey shangazi, hey mapepo za mwetu, hey maboko ba moto. Bien aimé, zengine malédiction iko natokana na wewe peke, wewe peke binafsi. Kuko wale ambao akakutumikia maisha yake, akakutumikia ataishi mzuri, lakini akajitumikia maisha inakataa, ya la malédiction. Wakati unatumika kazi ya mwingine, maneno itakuwa sans problème, kila kitu itakuwa sans problème. Mais wakati unaanza jitumikia, unaenda kuna kimaneno unaanza katala, ya un problème. Soit uko ndani ya épreuve, soit uko ndani ya malédiction. Inaomba Mungu akusecurise. Biblia inasema kwamba baka tafuta sanduku la agano. Wakati banatafuta sanduku la agano, wanaipata, wanaileta ndani ya nchi. Wakati walileta ile sanduku ya agano ndani ya nchi yao wale wa Israeli, bakaenda pigana vita. Wakati banapigana vita na déjà na niko na Mungu, bakawapika vita, bakabaua 30,000. Juu ya nini aba watu babaue? Déjà Mungu nashafika. Et pourtant Mungu ndio puissance. Et pourtant Mungu ndio capacité yako. Et pourtant Mungu ndio victoire yako. Mais juu ya nini bana bashinda na biko na Mungu? Acha nikwambie sekele. Aba watu walienda tafuta Mungu, lakini hawakureconnaître que ni mabaya. Anapenda aishi na Mungu, lakini na hareconnaître que ni mabaya. Haavouer, haombe pardon. Kuko venye niko huku, niko natembea na Mungu, mais roho yake haireconnaître que ni mubaya, na iko nafanya ya mubaya. Wewe mwenye roho yako haireconnaître que uko mubaya na uko nafanya ya mubaya, haupendi kuavouer, haupendi kuanja zéro, unaanja via kwa zéro avec Jésus. Utaimbaka mara saa 50, Utakuyaka kanisa mara 250, utakuyaka toa sadaka mara 580, hautakuwa victorieux. Ndio maana vita ya kwanza baliwapiga 4000, mais wakati Mungu anakuwa pamoja nao kuwaprouver que roho zao wasiko connecté na ule Mungu mwenye wasi natafuta, wakawapiga 30,000 juu kakufa. Contraire. Biblia inasema ya kwamba wakati sanduku ilienda na wakati watoto wambili wa Eli walikufa na wakakuya karibu na Eli, kukakuwa kijana mmoja atokea karibu na Eli akaambia, baba, vita yenyewe ilikuwa huko ilikuwa terrible, watu wamekufa kiolela, watu wamepoteza maisha na watoto wako mbili wameenda. Haitoshe, na sanduku la agano isabebewa. Sa Eli alisikia ke Mungu basi amubeba. Alisikia ke sanduku ya agano ishaenda, akazimia, akakufa. Négligence na désobéissance inaletaka maisha ya mtu wa mtu kifo, hata kama uko un serviteur de Dieu. Négligence na désobéissance, mes frères, inaletaka kifo ndani ya kazi, kifo ndani ya maisha yako, kifo ndani ya nyumba, kifo hajui ya watoto yako. La négligence. Nani ndio mwasaka sikia sauti ya Mungu? Mwasaka sikia sauti ya Mungu ni nani? Mungu anazungumza namna gani? Mungu anazungumza kupitia nani? Kupitia neno lake. Wewe uko na représenter Mungu ndani ya makanisa ni watu gani? Sio malaika. Na malaika wenye liko kukanisa iko watumishi. Kuko ma information zenye tunapataka kwa Mungu. Kuko ma voix zenye tunasikiaka. Je, il nous parle. Na wakati unakia waletea hizi ma information, wakati unazinéglige na kuzidésobéir, unaleta malédiction. Ndapenda batoto ya La Campagne mwache kutuona na macho ya kimoto, mutuone na macho ya kimungu. Juu mukaniona na macho ya kimutu utasema ule Kagame, ule kakugonda katatosha maneno ya kutupatia wapi? Eske Mungu iko naye? Ukaniona na macho ya kimutu utabeba malédiction, mais ukaniona na macho ya kimungu utajua que c'est Dieu qui parle dans moi. Na wakati umecomprendre que c'est Dieu qui parle dans moi, donc Mungu njo amezungumza na wewe, utaobéir na hauta néglige. Na wakati una obéir na kunéglige, unakimbia kifo, unakimbiza mauti juu ya watoto yako, unakimbiza mauti juu ya kazi yako, unakimbiza mauti juu ya kompe zenye uko nazo. Eli akapoteza maisha. Eli akapoteza maisha juu ya nini? Alitembea naye kwako laana, alitembea naye kwako laana. Mungu akasema atakupika, atakufikisha kumwisho, atafanya ile kitu juu amesema ndani ya neno lake ya kwamba yeye si mwanadamu juu aseme uongo. Ndio maana bibi, maisha yenye uko naishi, usipermettre que Mungu aseme juu yako neno ya malheur. Juu akasema neno ya malheur juu yako utakufa. Akasema wewe utakufa, utakufa. Akasema wewe hautafika, hautafika. Parce que Mungu akasema lazima atimize neno lake. Haiko tu kusema Mungu atasema utabarikiwa na vile utakufa iko pale. Akasema utabarikiwa, utabarikiwa. Akasema utakufa, utakufa. Ndio maana wakati kunaishi na intimité na Mungu, wakati kuna intimité na Mungu, kazama maisha yako ikuwe maisha ya kumtafuta Mungu, ya kumpendeza Mungu, ya kumarcher dans l'obéissance.
Ne pas négliger la parole de Dieu. Si Mungu asaenda déjà. Wamepeleka Mungu wapi? Kwa Wafilistini. Wafilistini hao wanajua Mungu wao moya ndio Dagoni. Hapa kwenye tumesoma, Biblia inasema kwamba wakati walikamata ule Mungu wa Israeli, ile sanduku la agano, wakaenda mtia ndani ya temple ya Dagon. Dagon iko sanamu, iko mtu mwenye hasemaki, iko mtu mwenye haonaki, iko mtu mwenye hawazaki, iko mtu mwenye hatembeake, wanamudeplasa banjo. Yaani hana uwezo wa kukubariki, hana uwezo wa kutamka neno ya baraka juu yako. Ule Dagon ndio wenye peuple ya Wafilistini walikuwa wanatolea ibada. Wakati wanakamata Mungu wa Israeli, wanakia muweka pembeni ya Dagon mutemple moya. Ama Wafilistini viko na pia abudu Dagon mbele, wanaabudu Dagon na Mungu liko pale. Yaani viko na abudu Mungu wa Israeli na Dagon. Viko na changa zambi na kweli, viko na abudu kweli na bongo. Wakati Mungu iko naangalia juu ya nini viko na michanga na machafuko, juu ya nini viko na nikamata sawa sanamu, juu watoto wa Wafilistini hawa wakuwa na jua kuabudu Mungu, hawajue kwamba wanaabudiaka Mungu, au walikuwa wanajua kwamba wanaabudiaka tu sanamu. Kutoabudu, kuabudu Mungu pasipo kujua kama anaabudiwa namna gani, uko shida watoto wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba wakati biko na changa Dagon na Mungu. Tusome hii verse juu ya leo. Tusome hii verse. Tusome hii andiko. Samuel chapitre 5 6. Samuel 5 tusome 6. 6 na 7. Biblia inasema hivi: Le Seigneur fait peser encore plus durement sa puissance sur les habitants d'Asdod. Il semait la peur au milieu d'eux. Il les rend malades à leur envoyant de tumeurs à eux et aux gens de la région. Quand les habitants d'Asdod voient ce qui arrive, ils disent: le coffre du Dieu d'Israël ne doit pas rester chez nous. Le Dieu d'Israël fait peser trop durement sa puissance sur nous et sur Dagon notre Dieu. Asdodi iko mwingine ilikuwa mwa Filistini. Njo kulikuwa temple ya Dagon. Biblia inasema kwamba wakati biko na changa maabudu, Mungu akamanifeste puissance yake, akamanifeste puissance yake kwa kutesa taifa la Wasidoni, taifa la Wafilistini, wakateswa. Juu ya nini Mungu aliwatesa? Ni sababu bali abudu Mungu pasipo kumjua. Biko na abudu Mungu kufanya, biko nafanya zambi, banafanya na mazuri, iko na changa vya Mungu na vya sanamu, vya Mungu na vya shetani. Wakati Mungu iko naangalia koma iko na mchafua, sababu Mungu iko na wivu. Biblia inasema ya kwamba akamanifeste puissance yake kutesa watu. Ndio maana bien-aimé dans le Seigneur, wakati uko na changa vya Mungu na vya shetani, kuko malédiction moya yenye ina apparaître, kuko magonjwa moya yenye Mungu alipermettre ipige taifa la Wafilistini. Kuko magonjwa zingine zinatokanaka juu ya dhambi, kuko magonjwa mengine inakuya na maisha ya mtu inakusumbua juu ya dhambi. Ndio maana mtu anasema mbona hii magonjwa haiponake?
Nimeenda Kampala, nimeenda Nairobi, iko malédiction yenye Mungu ameweka pale na waganga hawezi kuitraiter juu ya nini? Yeye tu aliweka pale juu uko hors de ta demi ya présence ya Mungu, uko na changa vya Mungu na vya shetani. Mukapenda mkuwe ba malheureux mwi maisha yake Kristo, mkuwe na changa vya Mungu na vya shetani. Mukapenda mkuwe ba malheureux hapa kwa na kwanza kuliko Mkristo, mesa unafika nje unaenda kuwa hypocrite. Ukapenda ukuwe malheureux, changa vya Mungu na vya shetani. Watu wengi wameteseka, watu wengi biko naomba, watu wengi wanaombaka kwa lugha, watu wengi biko na fundisha Mungu, mais biko na souffrir mu niveau zero. La malédiction, la malédiction. Nini? Eske unajua kile kiko naacha leo unasufiri? Eske unajua kile kiko naacha leo unapata ile shida? Uko unazungumza, umeomba, umeomba. Eske Mungu asaka kuambia le pourquoi? Eske usaka asikia Mungu kuna kuambia le pourquoi?
Wakati hawa waliona mateso,
wakasema no, mwenye anaacha tunateseka iko huyu Mungu wa Israeli mwenye tusamuleta ndani ya nchi yetu, mwenye iko coffre, yani kwa sanduku la agano. Wakasema huyu ndio mwenye anaacha leo tunateseka. Hawa watu wakasema no, huyu mtu naomba tufe nini, tumrudishe. Wakadécider kurudisha ile sanduku ya agano.
Juu walikuta ke wanaisha, walikuta ke wanakufa. Bien-aimé, leo uko na souffrir,
c'est parce que haujua problème yako.
Kuko souffrance iko na kawia, iko na
jimanifester, c'est parce que haujua shida. Unajua, ukajua ke mateso yenye uko napitia iko mtihani, unaishi kidogo na furaha. Unajua kwa ni mtihani itapita. Mimi ukaishi mateso na ujue ni mtihani, inakusumbuaka. Tena ni nini Mungu? Kuko nini? Nisakufanya nini? Mbona Mungu imekawia? Mama Jésus mejirapele. Mungu atatusaidia. Kuko ma malédiction zenye mko nazo, mais hamjue kianzo yake, hamjue kianzo yake. Mais hii séminaire inaomba iishi, kila mtu ametoka malédiction yenye imemkandamiza msiku za mingi, paske alikuwa mu ignorance. Hausomake tena Biblia, et pourtant Biblia ndio sauti ya Mungu yenye iko capable kupatia ma information juu yako na juu yake. Juu wakati uko nasikia, uko nasoma Biblia, uko nasikia sauti ya Mungu, na kama kuko problème ndani ya maisha yako, ule Mungu atakuambia kupitia neno lake. Ndio maana kuko souffrance zingine zenye tuko naishi ni sababu hatuyajua kama tuko banani. Daniel balikuwa Babiloni. Daniel wakati biko Babiloni, Daniel wanapata matitre. Daniel wanaingia nyumba za kifalme. Shadraka, Meshaki wanaanza kula na mfalme. Biblia inasema kwamba Daniel ijapokuwa walipata matitre, walikuwa na masuccès Babylon, mais balikuwa na ni bafungwa.
Uko naishi na mfalme,
mais uko mfungwa.
Daniel ijapokuwa walipata matitre,
mais bakuwa na droit ya kutoka nchi ya ile nchi, juu balikuwa ma esclave. Maneno ya kiroho sio nguvu. Unaweza kuwa Umepandishwa. Unaweza kuwa umeokoka lakini hauko mtumwa. Mtumwa mwenye niko nazungumzia hapa ni ule mwenye anadépendre na mtu mwingine, hadépendre na yeye peke. Kuko ministères zingine zinaweza katala kuendelea parce que uko esclave, haudépendre na wewe peke, unadépendre na wengine. Hawezi décider juu yako, mais faut décision itoke nje. Na wakati décision inatoka nje, kuko vyenye batakuimposer kufanya na unavifanya bila kutaka juu kwa mtumwa wa wengine. Kuko souffrance zingine zetuko napata parce que tuko ba esclave. Ndio maana ifo kukwa njo esclave wa Yesu, ukakuwa esclave wa mtu, mon frère, utasufiri. Hawa watu Daniel walikuwa ba esclave, lakini Daniel wakati alikuwa anasoma Biblia, Mungu akenda muparler ndani ya livre, aseme non, c'est le temps de se retirer dans l'esclavagisme. Haiko tena muda wako ya kuishi utumwa, mais ni muda yako ya kukua huru. Unaweza endelesha utumwa, mais kumbe wakati yako ya utumwa na isakaishi. Unaweza ishi utumwa, kumbe muda yako ya kuishi utumwa na haiko. Ifo Mungu atuoneshe eske ningali mu épreuve ama épreuve zangu zisaishi. Yusendelea kubakia ile logique, niko tu mu épreuve, niko tu mu épreuve, niko tu mtihani. Mtihani inakuwa kwa wakati fulani, wakati watu wanafanya examen, examen inakuwa ya quelque temps, ile examen sitaisha, mnaye nyingine maisha. Ndio maisha yangu, maisha yako, hatutaendelea kusema kwamba tuko mtihani. Pengine mtihani yako isakaisha, mais inaomba uzijue, inaomba uzijue, na utazijua si et seulement si uliparticiper kwa hii séminaire. Tulianza vendredi, hatuko na muda. Na kama upendi kufunguliwa, sasa unapenda kufunguliwa namna gani? Haupendi kufunguliwa, unapenda tukufanye nini? Haupendi kujua we ni nani, haupendi kujua kenye uko napitia kama kinatokana na nini. Hasa wewe unapenda tukufanye. Ni wakati ya kulamuka, my friend. Huko zingine sauti ziko natuambia bango ngali mtihani, vumilia tu. Kumbe Mungu asakapiga sifflet zamani. Mungu asapiga sifflet zamani. Mtihani ni ya namna gani ni haishaki. Jésus alikuwa tenté par le diable dans quelques instants, mais après cela diable akaenda, Jésus akakuwa libre. Mtihani na kuyaka inaisha. Pima j'évalue 2024 na 2025, est-ce que maisha yangu tofauti? Nini nataka ingia mu 2026, est-ce que 2025 kuko tofauti na 2024? Ukakuta tofauti haiko, ifo ulize Mungu, ningali mu épreuve ou bien épreuve zangu zisaishi. Uingie mu 2026 umejua kama uko mu épreuve ama hapana. Mais ukaingia mu 2026 na haujue kama uko mu épreuve ama kama uko mu malédiction, utaendelesha ile maisha mu 2026. Mes frères, changement tunapenda ikuwe sur le plan spirituel et sur le plan charnel. Fanya évaluation vie yangu ya kiroho ya 2024 na 2025 ndio tunamaliza. Eske tofauti iko?
Na kama tofauti haiko, unapenda uingie mu 2026 na hakuna tofauti, sasa Mungu akumalize. Juu nini uko nafanya miaka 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 huko na mawazo sema kumbe nipate hiki, magari, manyumba, mais sur le plan spirituel uko stagné.
Ndio unapenda
Fanya évaluation sur le plan spirituel, sur le plan physique. Est-ce qu'il y a des changements? Est-ce que je suis la même personne? Est-ce que je suis la même personne? Et s'il n'y a pas de changement, pourquoi tu ne te poses pas de questions? Kama hakuna changement, juu ya nini usisiulize maswali? Juu hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa ndani ya maisha ya mtu na kina kianzo na kina source. Vile uko napitia viko na source, viko na source. Acha kujifariji mafaraja zenye zina maana. Uliza Mungu, qu'est-ce que ça? Kuko nini? Kianzo ni nini? Kama ni mtihani niambie, nijue
na nikuwe na matumaini ke hii mtihani itaishi. Usikuwe sa Eliya mwenye aliishi basi amwambia ke wewe hautasamehewaka
mpaka tu vile nikupate. Na wewe uliza Mungu, hiki kiko kumie kimekakamia, sitasamehewaka ubi hapana? Juu nijue kama nifanya nini.
Ukaishi unazijua na unajua kama uko naenda wapi, unajua kama uko nani mbele, utaishi uko bien.
Usiishi mkofisi, niko mwepreve ama
niko malédiction. Ai, Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana, watoto ya Mungu. Mateso hatutaiona normal, mateso hatutaiona normal, lakini tuiulize Mungu, kuko nini? Kuko nini? Junapasha kuwa nakwambia usiogope, vitaisha. Wengine nao balikuwa kasawe, kile kipindi ni kilibasumbuaka, lakini Mungu akawachekesha. Nisikwambie vile, kumbe wewe kwako hautasamehewaka. Je tupate précision. Uliza Mungu, kuko nini? Kuko nini? Sitaendelea kubakia ndani ya obscurité, sitaendelea kubakia ndani ya obscurité. Sema trop c'est trop. Nalingi nakota na 2026 nakokota boye. Nzambe lakisanga eza nini? Eza nini ko yebisanga na miyeba, nalingi na miyeba eza nini? Pourquoi souffrance oyo ezoresiste? Eza nini? Yebisanga, pesanga ba information nayeba
mpe nayeba ndenge na kobika.
Tolingi tomiyeba, tobima na molili, toza bana elaka, toza bana ya moi, toza bana ya moi. Me mwana oyo ya moi, il faut amona biloko nyonso polele, il faut toyeba nyonso, il faut tomona nyonso, il faut tomiyeba na profondeur. Jana nilikuwa niko nasoma Biblia, Mungu akaniambia aseme kuko ulimwengu ya bafu na kunakuwa profondeur ndani ya ile ulimwengu wa bafu. Aseme yeye anajua, lui il connaît même la profondeur dans le monde de mort, la profondeur dans le monde de mort. Alors lui il est capable aussi de connaître la profondeur de ton cœur, la profondeur d'un être humain. Nikasema donc unajua profondeur yangu, unanijua kuliko gisi mimi nazijua. Nikasema nifundishe kama mimi ni nani.
Nielewe kilindini, nijielewe kilindini. Mungu anakujua, ukamuuliza Mungu niko nani, niko ahe, niko kwa vitu gani, atakwambia my friend, atakwambia. Tuache kujicontenter maisha yenye hamuna tofauti, hamuna différence hapa. Tuache kujicontenter na maisha yenye hamuna tofauti. Unaona kisi tuko humu, tusifanye 2 ans, 3 ans, 4 ans na tungali vile. Faut kujiuliza qu'est-ce que c'est que ça? Kuko nini? Kuko nini? Ni épreuve ou ni malédiction? Na kama ni malédiction, Mungu tuambie, tufanye nini? Na kama ni épreuve, tuambie. Je tuko na jikosole ke malgré tuko hivi leo, mais vitapita. Na wengine waliachaka na deux personnes, trois personnes, mais leo walikuwa kanisa kabambi. Tukuwe na ile espoir. Hapana kubakia ndani ya giza. Hapana kubakia ndani ya giza. Kila mtu ajiulize. Tusiende patikana muvita yenye na familia zetu zitakufa. Jua tulikuwa informé. Eli bali mwambia tu kulikuwa Samuel na Eli. Ndio Mungu alitokeaka Samuel akamwambia ma informations zenye ziko juu ya Eli na juu ya familia yake. Baisraeli hapo hawakuwa na jua, hawakujua kama wamepigiwa juu ya watoto ba Eli ndio walifanyaka ile désordre. Hatupendi malédiction yako ikuatteindre. Hatupendi malédiction yako ikamate jamaa yako mzima. Hatupendi malédiction yako bibi yako ama bwana yako naye afanye na isibiri. Kuko malédiction zako zinaambukiza na wengine viko nateseka, kumbe wewe na njoo kianzo. Kwa wengine walitembea na Jonas. Jonas sasa alibishana kule na Mungu. Ulia aende na ninao biko na Tarsisi anakimbia. Mungu akatuma kavuyo, bato ikatomboka juu kwake na siaka. Benye balitembea na Jonas, banaja tupa biashara yao sasa kwa tubebe vitu pili imani yetu tuitupe mai kose bantu kwa stop. Me bato inakatala bakavile vyenye walikuwa nao. Wakapoteza kumbe problème haikuwa bato, haikuwa maji, problème ilikuwa na Jonas. Balipoteza tu walitembea na Jonas. Inaomba tuzishue, usiache wengine wanateseka. Wewe na chuko pale njoko naacha. Tuzishue. Tuzishue. Iko très important. Tuingie mu 2026 na ingine atmosphère. Tuingie mu 2026 na zingine hewa. Tutoke mu vile vihewa vyenye viko na tuacha mu obscurité. Tutoke mu vile vihewa vyenye tuko na kosa viko na muda gani vitakuwa kaye. Tutoke mu vile vihewa. Mafaraja za sina maana tuziache, tuzijue. Faraja ya kabambe yenye Mungu atupatie tuzijue. Juu kazijua kama uko nani utakuwa na pelike. Unajua niko natembea hapa niko hivi. Niko natembea hapa niko hivi. Tuzijue. Tuzijue. Ukasikia sida wanakuwa nakwambia seme akoso usasikia sida. Unatembea kanuko na tatone akose wanadanganya. Wakati unasema akose ni kweli, akose wanadanganya. Akose mesa utazishua, unaenda pimisha unakwambia mko na sida, unatembea usema hapa ni kwa sida. Unatembea shida mimi niko sida. Utakula yo unapasha kula huko huru, sema mimi tu wakati na wakati nena naenda juu, usazishua kama uko nayo. Kutokuwa na precision salama haikwaki. Eske ashakufa? Eske angalio? Eske ashakufa? Mtoto ashapotea. Eske angalia? Eske ashakufa? Eske aba muviole? Eske mesa umeshua mtoto basa muviole. Unakuwa umekuwa libere. Mtoto ashaonekana, unakuwa umekuwa libere. Qu'est-ce que c'est? Inachaka mtu unasikia na magonjwa. Eske tutoke qu'est-ce que c'est? Alléluia. Alléluia. Ninapenda malgré munakuwa sérieux et sérieux. 2026 tuingie mwingine mouvement. Tuanze na ingine mouvement.
Trop c'est trop. Hatupendi kanisa kila siku kilio, hatupendi, hatupendi, hatupendi. Mungu ni mwema sababu iko pale kutudeliver. Na ninajua malheur zenye tulipata dans l'ignorance, malheur zenye tuko naishi sans le savoir. 2026 tunaingia mwayo na umekuwa libre, na umekuwa libre. Lakini mutusikilize, si watumishi, mutusikilize gisi tutatembea na nyinyi mwai 14 jours, mutusikilize, kuko deliverance moja Mungu atamanifeste ndani ya kanisa le 31. Musikose ka kuveiller de prière, kuko puissance moja ita éclater na Mungu atabacha libre, munanja année 2026 na Mungu libre. Mungu awabariki na watendee wema katika jina la Yesu Kristo. Amen.